Nataka nitoe ahadi kwamba tutaendelea kuwatunza viongozi wote ambao watakuwa wanastaafu katika utumishi wa kisiasa ngazi za kitaifa kama sheria zitakavyoelekeza.
Uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tunakuletea story ambayo wengi wamekuwa wakihoji na wengi wamekuwa wakijiuliza. Hii ni kufuatia kukabidhiwa kwa nyumba aliyekuwa rais wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namwongelea Jakaya Mrisho Kikwete. Wengi hawajaamini, wameona ni maajabu ama wamekuwa wakihoji sana kwamba inakuwaje mstaafu huyu ambaye inafahamika kwamba hawa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa na mali nyingi, ukizingatia wanapokuwa madarakani wanakuwa wanahudumiwa na serikali, mpaka pale wanapokuwa wamestaafu wanakuwa wanahudumiwa na serikali. Maswali mengi yamekuwa yakihojiwa. Sasa leo nimekuletea ufafanuzi kidogo kuhusiana na sakata hili na kwa nini imekuwa hivi na nini maajabu ama nini miujiza ya nyumba hiyo. Basi usisahau kwenda sambamba na mimi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe mpaka mwisho wa habari hii. Sasa mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amemkabidhi nyumba ama alimkabidhi nyumba aliyekuwa rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo hiyo ilienda sambamba ama ilifuatana na uzinduzi ama uliokuwa uzinduzi wa kitabu cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili Mheshimiwa Mwinyi. Sasa wengi wamehoji kwamba imekuwaje, na pia ukizingatia siku ya uzinduzi wa kitabu cha Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa zawadi ya gari aina ya Benz mpya kama zawadi kwa mheshimiwa huyo. Lakini wengi pia walihoji kuhusiana na swala hili na kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa akitimiza tu iliyokuwa ahadi ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, hapa namuongelea hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambapo aliahidi kuyafanya hayo, na Mama Samia Suluhu Hassan yeye alichofanya ni kutimiza ahadi hiyo na kumzawadia gari aina ya Benz ambayo inakadiriwa kuwa na thamani ya milioni kama 300 hivi. Watu walihoji sana swala hilo kwamba inakuwaje wanakabidhiwa viongozi hawa, lakini all in all hawa ni viongozi ambao wameitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu sana. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sometimes kutokea. Tukirudi kwa upande wa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo watu wengi walikuwa wakihoji kwamba inakuwaje akakabidhiwa nyumba, na ifahamike kwamba Jakaya Kikwete ni mtu ambaye anamiliki majumba mengi, ukiachilia mbali yeye kuwa rais na rais mstaafu, na pia kabla ya hapo alihudumu kama waziri huku akitokea Wizara ya Mambo ya Nje. Sasa watu wamekuwa wakioji kwamba ni kweli Mheshimiwa Jakaya Kikwete alishindwa kujenga nyumba yake, lakini by the way hapana. Alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni kutimiza kile sheria inachotaka, sababu sheria imetaka serikali kuwajengea nyumba wastaafu ama waliohudumu kama viongozi wakuu wa nchi, na ilifanywa hivyo kwa rais kwanza, ilifanywa hivyo kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nyumba ambayo alijengewa Mikocheni ni muda mrefu kidogo. Pia ikaja ikafanyika hivyo kwa hayati Mkapa, na rais ama aliyekuwa rais wa awamu ya 5 ndiye aliyemkabidhi na ndiye aliyejenga pia nyumba hii ya Kikwete, lakini haikumalizika. Na kipindi akimkabidhi Mwinyi nyumba, alianza kwa kumkabidhi Mkapa, pia akaja akamkabidhi Mwinyi mwaka 2020, na wakati akimkabidhi Mwinyi alipromise kwamba mapema mwaka huu 2021 atamkabidhi nyumba rais ama mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ndicho alichokitimiza ama ndicho alichokifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wamekuwa wakihoji kama nilivyosema awali kwamba mtu kama huyu ni mtu ambaye ana mali na ukiachilia mbali familia yake yote inajiweza. Ukiangalia kina Rizwan ni wabunge, mama ni mbunge, lakini kinachofanyika ni kutimiza ama ni kufanya wajibu wa sheria inayomtaka anayekuwa madarakani ama rais anayekuwa madarakani kutekeleza haya yote ambayo ameyatekeleza sasa mama, ikiwemo kuwajengea nyumba wastaafu hawa, na pia itafanyika hivyo kwake yeye na kwa wengine ambao watakuja. Hii yote ni katika kuenzi ama ku appreciate kile walichokifanya wakiwa madarakani. Ndio watu wengi wamekuwa wakihoji, lakini kinachotakiwa kufanyika tusihoji sana, maana ukiangalia pia waheshimiwa wabunge ni watu ambao wamekuwa kila mishahara minono, lakini mbali na kula mishahara minono hawakati kodi, lakini wananchi hawa wa kawaida kodi wanakatwa. Kwa hiyo ni sheria ambazo zimewekwa chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hazina budi kufuata ama kufuatwa, haijalishi ni nini kinakuwepo, ila lazima zifuatwe. Jumba hilo la kifahari liko maeneo gani sasa? Jumba hilo limejengwa katika wilaya ya Kinondoni, wilaya ambayo inawezekana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akawa sio mgeni sana, maana ameishi sana katika wilaya hiyo ama ameishi sana mitaa hiyo, mbali na sasa kuhamia huko Msoga ama kijijini kwao ambako pia amejenga ama na makazi huko. Lakini sasa nyumba hii ya serikali aliyojengewa na serikali ipo Kinondoni, na ikiwezekana kabisa ama inawezekana soon as possible atahamia katika mjengo huo kama itampendeza, ama kama vipi ataendelea kuishi kule, lakini nadhani sheria inamfunga kupangisha nyumba hii sababu ya security na vitu kama hivyo. Lakini pia kuhusiana na swala la mjane, mke wa marehemu ama aliyekuwa rais wa awamu ya tano, Rais John Joseph Pombe Magufuli, pia Mheshimiwa Rais hajaliweka nyuma, ameongelea na amefunguka yafuatayo.
Lakini nimesikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, nako ameonyesha kuna haja ya kuifanyia mapitio sheria yetu hii na iendane na wakati unavyokwenda. Nami niahidi kwamba tutafanya hivyo. Tutaifanyia mapitio na tuone sasa jinsi tunavyowatunza viongozi wetu, lakini pia wajane wanaoachwa na viongozi wetu. Tutakwenda kuifanyia mapitio na tuone tunakwenda kuiangaliaje. Kama mnavyofahamu kwamba tulikuwa na rais wa awamu ya tano ambaye matakwa yetu ilikuwa tukae naye jinsi tulivyojipangia kwenye sheria zetu, lakini kwa kudra na matakwa ya Mungu haikuwezekana hivyo. Hivyo niahidi ofisi yangu, ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, mwanze maandalizi ya kumkamilishia haki zake naye kama sheria inavyotutaka.